Hapa ni mtu, huyu ni mtu.
Huyo ndio ilikuwa ya kuchota mafuta.
Usiku nikiwa ninalala nikasikia mlipuko, kuamuka kukimbia nikuje, nikakutana na wenye walikuwa wanachomeka wakikimbia, watoto, wamama, wakina baba wakikimbia. Kukimbia kuja kufika hapa tukapata gari inaungua hapa na watu wengi walikuwa hapa wenye walikuwa wanachomeka. Saa wenye kuzima moto wakikuja kuzima hiyo moto, kuangalia hii line yote kulikuwa na watu wenye walikuwa wamechomeka, wakina mama, wakina watoto, wakina baba, wengi walikuwa wamechomeka hapa hiyo usiku. Ikifika around saa 10:30 hivi kuelekea saa 11 wakabebwa wakatolewa hapa wakapelekwa mchari. Sasa hivyo tu ndo nikaenda nyumbani, ndo nimerudi saa hii nikapata hakuna saa mtu. Hivyo ndio yenye ilikuwa usiku. Hatungeweza kujaribu kuwaokoa juu kulikuwa na mlipuko kubwa, hiyo moto ilikuwa mingi venye hatungeweza kufikia wenye walikuwa wanaungua hapo. Sasa tulikuwa tu kwa umbali kidogo.
Moto ilikuwa kubwa sana, hatungeweza kufika karibu, na kulikuwa na watu walikuwa wamechota mafuta ya kwanza wameenda, wale walirudi ya pili ndio wale wameungua, ndio wale mafupa ambayo mnaona iko mahali hapa. Kuna watu ya pikipiki, kuna wamama na kuna watoto.
Watu walisudia hapa kukuja kuchota mafuta. Mwanzo mwanzo wenye walitangulia kukuja walichota mafuta wakaenda nayo. Kurudi trela ikalipuka, ilichoma watu. Hapa penye tuko hapa, wamama wamechomeka hadi na watoto pamoja na wanaume. Wengine wamesaidiwa wamepelekwa hosi, lakini wameumia. Kwa hii mtaro ilikuwa tu group wamesanyana. Hapa nje ilikuwa tu mwanaume mmoja, na hapa penye tumesimama ilikuwa mama na mtoto. Na kuna mtu wa pikipiki pia alikufia huko nyuma karibu na pikipiki yake.